Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu nyote mlioko diaspora na ndugu zangu nyote mlioko Mombasa County. Kwa kweli viongozi wa pwani na wananchi wa pwani wanastahili kupewa heshima. Heshima ni kitu cha bure sana ndugu yangu Mark Makarina, kwa sababu tunakuona unazidi kutusi viongozi wetu na kutusi viongozi wa pwani, na wewe mwenyewe umesahau kama pwani ndio inalisha paka huko kwenu. Bila sisi nyinyi hamuishi. Mark Makarina, fanya heshima sana na mdomo wako jaribu kucontrol boss, kwa sababu sisi tunakuangalia tu hapa Mombasa unavyobweka kama mbwa ambalo halina mtu ambalo wakuliangalia. Kwa hiyo kama serikali haikukanyi, sisi tunakwambia fanya heshima sana na wakazi wa pwani na viongozi wa pwani na wananchi wa pwani. Kama ni biashara yako ya migokaa, sisi wa pwani usitulazimishe, uzia ndugu zako huko. Mark Makarina, kwani wewe ni nani unaizungumzia kuhusu swala hili? Mbona uzungumzii biashara nyingine? Kama huko kuna kazi, mbona msibakie huko? Kwa nini mnakimbilia Mombasa? Mombasa ni Arabuni yenu. Huku ndio Arabuni kwenu. Bila kuja huko huko mnakufa njaa. Leo mnasema mnafungia mabuyu. Fungieni mabuyu. Nani amezungumza kuhusu masuala ya mabuyu? Mabuyu yanatoka Ukambani bosi. Kwa hiyo Mark Makarina, kama huna neno la kuzungumza, wewe lala bosi. Na kama una hasira na zao la mgoka kupigwa marufuku eneo la pwani, tafuta kazi nyingine ufanye. Tafuta kazi nyingine ufanye, ama uza bangi. Wajackoyah asema watu wauze bangi, Mark Makarina. Kwa hivyo sisi tumekuonea mbali sana. Kama ni zao ni la mgoka, tafuta kazi nyingine. Hii si biashara, biashara ya kudhuru watu wengine, hii si biashara. Hii ni biashara, ni drugs hii. Sasa kama wewe uza hii Mark Makarina, wewe mwenyewe ufikiri, una watoto wewe? Wewe una watoto, hujui kulea. Wewe mtu mzima lakini unazungumza maneno ataingia akilini. Ati oh, Sonko shuka Mombasa, Sonko shuka Mombasa. Naje Sonko, angalia atapata kura ngapi. Sonko mwenyewe yuwapinga zao la mgoka. Wewe uko wapi wewe? Wewe fanya heshima sana na wakazi wa pwani na viongozi wa pwani na wenyeji wa pwani. Wacha kugawanya wa pwani wewe, kwa sababu sisi tutakuonea mbali sana. Watu wamenyamaza na viongozi wamenyamaza. Unadhalilisha mpaka gavana wetu. Who are you? Nyinyi mnatawaliwa vipi boss? Umepata malezi gani wewe? Wewe hata hujui kuzungumza. Umepata malezi gani? Malezi ya mama ama malezi ya baba? Malezi ya mama ni mazuri na malezi ya baba ni mazuri, lakini wewe unaona huna malezi. You are the parking boy. Parking boy wewe. Kwa hivyo Mark Makarina, fanya heshima sana na viongozi wetu wote wa kidini, wa kisiasa na wananchi wa Mombasa. Fanya heshima sana. Leo magari ngapi zinaingia hapa moja moja tafuta kazi Mombasa? Nani anawafukuza? Ndio sisi tunasema tunahitaji majimbo, sio ugatuzi. Tunataka majimbo, tuangalie nyinyi kama mtaingia Mombasa. Tunahitaji majimbo Mark Makarina. Sisi wakazi wa pwani tunahitaji majimbo kama vile Zanzibar. Tuangalie huo ufudhuli wako utakuwaje. Pili, ndugu zanguni, tunawaangalia viongozi leo wa pwani wote ambao wanakutana. Yule kiongozi ambaye atakwenda kinyume na kupinga msimamo wa kupiga marufuku migokaa 227, tutatembea mahali kokote aliko sehemu yake, huyo ataenda nyumbani. Lakini tunashukuru Al Hassan Sarai ameona mwangaza wa viongozi wa pwani. Kwa hiyo alikuwa tuna target Hassan Sarai kwa sababu ni kiongozi. Tumemwona Bwana Malala akisema magavana wa pwani wafungulie njia migokaa ingie, tusikize kauli na yake yeye Hassan Sarai. Lakini ameona kwamba watu wote wanamwangalia yeye. Kwa hiyo Hassan Sarai, yale yote unayozungumza kwa na wewe unaunga mkono mgokaa sawa, lakini yale anayozungumza rais wa nchi William Ruto kwamba jana amezungumza nini? Kwamba ataekeza viwanda vya wapi kwa kina Mudavadi fedha. Huku pwani kwa nini haekezi? Ruto anatupenda sisi kama wakazi wa pwani. Leo kuna makampuni mangapi ndani ya pwani yamekufa? Ruto haujui kama huku kuna binadamu pwani. Kuna vijana wanahitaji makazi. Ruto atuchezea bosi. Kwa hiyo tunakwambia Hassan Sarai na William Ruto, hata pwani ni Kenya.
Lakini kama leo mnaitenga pwani kwa sababu msemo wenu kwamba yote ni Kenya, vipi huko hakuna resources ambazo zinashuka za serikali? Viwanda mbona vifufuliwi huko wewe Hassan Sarai, wewe Mohamed Ali? Lakini leo mmenyamaza. Tunawaambia kauli ya Mohamed Ali, kauli ya Mohamed Ali hatujaisikia kuhusu masala ya mgokaa. Je, Mohamed Ali, kauli yako tunahitaji, kwa sababu leo mshikamano wote wa pwani tunauangalia. Tusiposikia kauli yako tunajua wewe mwanati mvundati, lakini tunaelewa wewe siasa yako unakwenda nayo, kwa sababu unasema si mgokaa, mgokaa ni drug. Na wewe kama Mohamed Ali ulituambia kwamba wale wauzaji mihadarati utawataja, mpaka leo mpaka kesho. Mohamed Ali tunakuangalia sana wewe, kwa sababu kauli zako zaja tu wakati wa siasa kututia hamasa upate kiti basi, alafu unanyamazia wananchi wa pwani wazidi kuzorota. Siasa yako ndio hiyo wewe Mohamed Ali, wananchi wa pwani wazidi kuzorota, alafu watuwekea sijui sultani. Sisi tunakwambia Mohamed Ali, ugavana utauona kwa view sasa. Ugavana utauona kwa view sasa, kwa sababu sisi tunakuonea mbali. Leo kama masala haya ya mgokaa huyazungumzii vijana, sisi hatuzungumzii, sisi tunazungumzia vizazi vinavyokuja, na tunashukuru maimamu wetu na mashehe zetu kwa msimamo walionao, mpaka Alan Duale ameunga mkono viongozi wa pwani. Leo Mohamed Ali hujawahi kuzungumzia. Vipi wewe? Kwani wewe ni mbunge wa eneo gani? Sisi tunahitaji kusikia kauli yako Mohamed Ali. Je, hizi drugs zinazoingia ndani ya pwani, wale wahusika ulisema unawajua, mpaka kesho hujawahi kuwataja. Vipi Mohamed Ali, mbona hatukuelewi? Kwa sababu wewe utangoja wakati wa siasa umefika, watutia hamasa kila mmoja wao Mohamed Ali aongee. Sasa ndo ungurume. Tunataka kujua masala haya ya drugs wanauza ni kina nani? Kitu cha pili, ndugu zanguni, wanahabari. Utapata wanahabari wanaona pale ukipiga simu akizungumza akionekana, anaona yeye anajulikana, baadaye anataka kuingia kwa siasa. Kuna wanahabari wengi walipigania viti vya kisiasa, wako wapi? Wanaona Mohamed Ali alipita kwa vile ni mwanahabari na wao watakuja pita. Ndugu yangu, ndugu zangu, kama una kazi yako fanya, achana na siasa. Siasa ni urongo. Achana na siasa, utaliwa pesa zako. Na hao mabloga wanaokudanganya wewe, ati kura yangu mimi ni yako, wanakudanganya. Dadangu, ndugu yangu, usidanganyike. Fata kazi yako. Fata kazi yako. Kwa sababu siasa utaliwa pesa, hao mabloga wenyewe wakula pesa, baadaye watakuja kwa wangwani. Wangapi watu wameliwa pesa hapa? Alafu baadaye watu wanaruka kwengine. Kwa hiyo usiache kazi yako ya maana ukaingilia siasa. Hapana. Leo tunamuona kijana mtanashati ndani ya Mvita, Omar Shalo anajipanga. Na hii nawahakikisheni wakazi wa Mvita, mtapata matunda karibuni kutokana na Omar Shalo. Omar Shalo ndio kiongozi atakayekuwa mkombozi. Mkombozi wa wapi? Wa Mvita. Kwa sababu Mvita ndio imebeba kila jamii. Lakini leo kiongozi mliomweka anafanya nini? Boy Scout anafanya nini? Hata masala haya yeye wajikumbatia tu, lakini hamna. Kwa hiyo tunawaambia ndugu zanguni, jueni kuchagua viongozi. Leo hasara hii mlionayo ya miaka 5, lakini lao kama mngemchagua Omar Shalo mngekuwa wapi? Mngekuwa mbali. Lakini leo viongozi tulionao ndani ya Mombasa County, wale ambao wako ndani ya serikali, kwa mfano Mohamed Ali, mwingineo pia atuambie mgokaa, ni starehe ya watoto maskini. Viongozi jamani, hebu mwogopeni Mungu. Hadi yeye yuwafuata katiba. Katiba ya Mungu huijui, Mungu ana katiba yake. Huitaki, wataka katiba ya duniani wewe. Lakini kesho utamjibu nini wewe Mungu wako? Ati mimi nafuata katiba na mheshimu rais wangu. Rais wako amheshimu kweli, mheshimu. Lakini hii katiba ya Mwenyezi Mungu wewe ambayo huijali, huitambui wewe. Kesho utamjibu nini? Tunawaambia ndugu zanguni, Kuna kitu chengine cha nihuzunisha sana ndugu zanguni. Leo kama Tononoka ground, Mheshimiwa Governor na Waziri Osman, kwa sababu tunaona mnajikakamua, mwasema mnataka kuokota ushuru mwingi katika kaunti, basi ushuru muokote Bwana Osman mpaka uwanja wa Tononoka mmeufanya uwanja wa car parking. Malori yaende akapaki pale muokote ushuru. Vijana usijawahi kuona uwanja wa kwa magari. Waziri Osman, basi pesa pia zimewatoa roho mpaka uwanja wa Tononoka mwaweka magari mwachaji. Aibu kwa kaunti kama mmeshindwa kujenga viwanja mpaka viwanja mwaweka mwafanya ni car parking Tononoka. Waziri Osman, shame on you. Waziri Osman, shame on you. Uwanja wa Tononoka mwautengezea pesa kwa car parking. Leo vijana watacheza wapi mipira? Waziri Osman, ndio tukawaambia county government, hawa si mawaziri, hawa ni watu wankuja chuma. Kwa hiyo ndugu zangu, chunguzeni, Tononoka ni car parking ya county government. Huenda pia mpira ukapigwa marufuku. Huenda pia mpira ukapigwa marufuku kama wanaanza kuweka malori, makanta car parking Tononoka. Je, iko wapi viwanja vya mpira? Waziri Ambani, hebu zungumza na Waziri Osman, aache kuua talanta za Mombasa County, Waziri Osman. Kwa hivyo mimi namwomba Waziri Osman acha kuweka magari katika uwanja wa Tononoka ground. Shukran sana ndugu zangu.